Je, wajua kuwa mhogo na viazi vitamu vinaweza kupikwa bila ya kutumia maji? Mtazamaji, fahamu teknolojia ya upishi unaotumia kawi inayotokana na miale ya jua maarufu solar cooker. Lofty Matambo alikutana na Mama Faustine Luta mtaani Jerusalem hapa jijini Nairobi na anatupasha mengi kuhusu ujuzi huo.
Mtaani Jerusalem hapa jijini Nairobi, kutana na Mama Faustine Luta Odaba maarufu Mama Solar Africa akiwa nyumbani kwake. Hapa anatumia kawi ya miale ya jua kutekeleza majukumu yake ikiwemo upishi, miale ambayo amekuwa akiitumia tangu miaka ya 80.
Kitu ya kwanza niliweka ilikuwa ni viazi tamu na miogo na ikapika, kwa sababu najua hiyo ni vitu ambayo inahitaji moto na maji.
Jiko la sola halina gharama ya juu kama anavyotuelezea, kwani malighafi hupatikana kote nchini.
Na hili jiko unaweza kulitengeneza ukiwa unatumia hata ile tunaita plywood na ukiweka foil.
Unachohitaji ni karatasi gumu, karatasi aina ya aluminium foil inayonasa miale ya jua, gundi itakayoshikanisha karatasi hizi mbili na sufuria yako iliyo na mfuniko inayohitajika kupakwa rangi nyeusi kwa minajili ya kuhifadhi kawi hiyo.
Is a blackboard paint which is available and even affordable.
Iwapo kujitengenezea kutakulemea, itakugharimu kati ya shilingi 1500 na 6000 kuuziwa jiko hili. Mama Sola anadokeza kwamba anaweza kupika zaidi ya aina nne za vyakula kwa wakati mmoja, huku akisuka vikapu na mikeka ili kukomboa muda. Ni ujuzi ambao umempa fursa ya kuzuru maeneo mengi nchini na hata mataifa ya kigeni, akitoa mafunzo kwa kina mama.
People in northeastern trekking for so many kilometers looking for firewood, yet at their doorstep there is the sun free burning.
Kulingana na ripoti ya shirika la mazingira UNEP, Kenya hupoteza maelfu ya ekari za miti kutokana na ukataji miti na uchomaji makaa, na hivyo kupoteza kiwango kikubwa cha maji na kuingia hasara ya mabilioni ya fedha kila mwaka na kuchangia kiangazi kutokana na ukosefu wa mvua.
Now put it here and this will finish the cooking, okay?
Lofty Matambo, KTN Leo Wikendi.